Serikali imeanza kuwarejesha katika familia zao watoto wanaoishi mtaani ili kuungana na kuwawezesha kukaa karibu na uangalizi wa wazazi na walezi na kuhakikisha wanapata malezi stahiki. Tuungane na mwandishi wetu Selemani Juma Kodima kwa taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Daktari Dorothy Gwajima, wakati wa ziara ya kushtukiza aliyoifanya maeneo ya Ubungo mkoani Dar es Salaam na kukutana na kundi la watoto wanaoishi mtaani na kulazimika kulala pembezoni mwa barabara ikiwemo juu ya miti. Akizungumza na watoto hao wenye umri kati ya miaka 12 hadi 17, Waziri Daktari Gwajima amebaini kuwa watoto hao wamechoka kuishi maisha ya kuombaomba na wako tayari kurejea mikoani walipotoka.
Mheshimiwa Rais, tumsaidie maisha yenu yawe mazuri kwenye miaka ijayo. Nyie ndio mtakuwa viongozi, mtakuwa viongozi gani? Sawa wanangu? Haya, watoto oye! Rais Samia oye! Rais Samia oye! Tumeanza na kwa watoto wanaotaka kurudi wenyewe, wamekwama kurudi kwa sababu hizo mlizozisema. Tunataka hizo sababu tuziondoe. Kuna wengine wanataka kuendelea kuishi huku kwa sababu pengine kurudi nyumbani kwao hawawezi. Tunataka kujua hizo sababu ni nini. Pengine kuna mateso wameyakimbia huku, watusimulie. Lakini kuna wazazi wako kule ambao watoto wao wameondoka majumbani, hawajawahi kuchukua hatua zozote za kuwatafuta wale watoto. Na hatua ni kwamba mtoto wangu haonekani, sijui aliko, na aenda kuripoti polisi, niwe na taarifa kwamba mwanangu kapotea, tujue.
Amewataka watoto wote wanaoishi katika maeneo mbalimbali nchini kutoa ushirikiano kwa maafisa maendeleo ya jamii ili serikali kwa kushirikiana na wadau wengine wawasafirishe watoto hao na kuwakutanisha na familia zao.
Wale wote mlionyanyua mikono kwa hiari yenu kwamba maisha haya imetosha, Mungu amekunusuru mpaka hapa, muondoke na afisa wa ustawi wa jamii wetu wa manispaa na wa mkoa yuko hapa, muende kwenye eneo ambalo mtakaa leo, muwe salama. Mpango wa kurejeshwa ufanyike, picha mtapigwa, vidole gumba mtaweka, mtasema mnakokwenda, na kama huwa mnazuiwa kuingia Ubungo, mtahakikishwa mmefika mpaka Ubungo. Wazazi wenu watapewa taarifa kupitia maafisa wetu walioko mikoa ile, na tutajua mmefika ama hamjafika.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Daktari Zainabu Chaula amewachukua watoto hao zaidi ya 20 na kuwapeleka nyumba ya makao maalum kwa ajili ya kupatiwa ushauri na saa, kuandaa kisaikolojia, kupatiwa huduma za afya na maandalizi mengine kwa ajili ya kuwarejesha katika familia zao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuahidi pamoja kwamba kuna maafisa ustawi wa mikoa, lakini tuna kamishna wa ustawi, na nikuhakikishie tu kwamba maafisa ustawi wote wa nchi hii wako, tumeambatana nao. Basi sisi tulibebe. Kuna hawa ambao wako chini ya miaka 17, lakini wako ambao zaidi ya miaka 18, lakini pia hawana kazi. Hawa wote wanatuhusu kwa sababu hawa mwisho wake wote wanajamiana, wanateta watoto, hawawezi kuwatunza. Kwa hiyo ni vicious cycle. Kwa hiyo naungana nawe kwamba tutabaki na kamishna na maafisa ustawi. Haiwezi kuwa tunafanya hii kazi mpaka mwisho. Kwanza naomba niwapongeze, mmefanya kazi kubwa nzuri, lakini haijafika mwisho. Sasa mwisho ni pamoja na sisi wizara, Mheshimiwa Waziri anaongoza hii timu, tunafikaje mwisho?
Watoto hao wamesema kuwa baadhi yao wanakimbia familia zao na kwenda kuishi mtaani sio kwa sababu wazazi hawana uwezo au wamefariki, bali ni kwa sababu ya migogoro iliyopo kwenye familia, mathalan wazazi kutengana.
Amna mamangu, maisha yenyewe mimi yameshachoka mama.
Umeshachoka sasa?
Ndio. Amna mama.
Umepata nini sasa badala yake? Hebu sema ukweli.
Sijapata chochote tangia mwaka.
Nini ambacho umeshangaa kwamba ukupata ulichokipata, umepata faida gani? Hebu tueleze.
Hamna faida nilopata.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Daktari Gwajima amewataka wazazi kusikiliza ndoto za watoto wao na kubaini wanachohitaji ili waweze kusoma na kufikia malengo yao badala ya kuwapotezea malengo walionayo kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.